Humu nchini tumekuandalia haya kuhakikisha kwamba umepata taarifa zenyewe ni yapi ambayo yanachipuka katika sehemu zote nchini Kenya. Huku shule zinaporejea kwa muhula wa pili, hali imekuwa ngumu kwa familia nyingi kumudu gharama ya kuwasomesha watoto wao. Kwake Mary Nafula, hali imekuwa ngumu hata zaidi kwa wakati mmoja, ikimlazimu kubadilisha shule na kusomea shule ya kutwa kutokana na gharama ya masomo katika shule za bweni. Lakini ndoto yake ambayo ilikuwa ilififia ama imefifia ilikuja kufufuliwa tena baada ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa huyo kujitolea kugharamia karo na vifaa vya kusoma. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Nyumbani kwao Mary Nafula, eneo la Nabeki, eneo bunge la Kimilili, tulipokelewa na sauti za kumwongoa mwana kutoka kwa ala ya mziki aliyokuwa akicheza mzee George Nyongesa. Furaha yake ilitokana na msaada aliyopewa mwanawe wa kuendeleza masomo, kwani lindi la umaskini lilikuwa limeikumba familia hii.
Mimi niko na familia yangu, watoto watatu, wavulana wawili, msichana ni mmoja huyu. Mmoja mkubwa huyu anafuata, ilishindikana, ako tu nyumbani anafanyanga vyake. Na mwingine ako kama Shelo standard 6.
Chumba kidogo kilichotoboka paa ndicho mzee huyu hujisitiri baada ya pilikapilika zake za mchana. Anasimulia jinsi mkewe alivyotoroka ili kutafuta mume mwenye pesa kutokana na hali yake ya ukata, swala ambalo lilimlazimu mwanawe kubadili shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga, eneo la Kimilili, na kujiunga na shule ya kutwa.
Fanyanga tu jua kali ya jembe ama kasilili yangu ukinipa 100 ndio pengine tunawe. Mke alienda penye wako wazuri, mimi ni mbaya.
Maisha yangu imekuwa ngumu sana. Nilikuwa kwanza tunaishi na baba yangu na nikaamua kwenda kuishi kwa auntie juu hatukuweza kuishi na baba na kuhu. Kuhu pia hana kazi, hakuna chenye anajitegemea. Auntie akasema niende niishi naye, nikaenda kuishi naye toka class 5.
Japo kishamba kidogo alichonacho mzee Shiundu bado hakimtoshelezi kugharamia kulipia karo ya mwanawe aliye katika kidato cha pili, na hatimaye ikamlazimu mtoto huyu kuhamia katika makazi ya shangazi yake.
Hasa mama yangu toka aniache kama niko class 5, wanga anarudi tu kidogo kutuona tena anaenda, lakini hata yeye pia mwenyewe hana hata kazi, hata ukimpigia simu hata ashiki. Sasa ningependa tu kushukuru mheshimiwa kwa venye amenisaidia, and I promise when I'll go back to school I'll do my best so that I can help my family and also all the Kenyans.
Mary alisoma mwaka mmoja shule form 1, alafu wakati wenye alifunga akakuja nyumbani, wakafungua shule akarudishwa shule. Kurudishwa shule tena akawekwa njiani akarudi, akaniletea fee balance. Akaniambia, "Auntie, ndio pesa wamesema wanataka shule." Nikamwambia ni sawa. Na nikamwambia hata walikuwa wamekuweka kwa scholarship na niko na namba ya village admin, wacha ndamuulizia tuone ikoje.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo akilaumu uongozi wa kaunti ya Bungoma kwa kuwachuja watoto waliokuwa katika mpango wa ufadhili wa masomo katika kaunti hii.
Form 2 class peke yake tuko na watoto 250 wenye walikuwa kwa scholarship, na tuliitwa mkutano tukaambiwa ya kwamba county government imesuspend form 2 scholarships wote. So kwa hivyo watoto 250 tukaambiwa ya kwamba tuwatume nyumbani waongee na wazazi ili wazazi waweze kuwasupport.
Kwa sasa ndoto ya mwanafunzi huyu itatimia baada ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kujitwika jukumu la kumsomesha msichana huyu na kumrejesha katika shule yake ya awali alipopokelewa na mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Na sio huyu mtoto peke yake. Katika hii wadi yetu ya Maeni, mheshimiwa amechukua karibu watoto 35 wale walikuwa kwa scholarship wakatolewa na amewalipia fee.
Dishon Amanya, LookUP TV,